E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, ni follow pale Instagram kwa jina hilo hapo. Kisha unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na makala mbalimbali utazipata pale kwenye ukurasa wangu. Lakini kwa sasa tutazame kile ambacho kinamhusu aliyekuwa mchezaji wa Simba, lakini kwa sasa anaitumikia timu ya Dar es Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. E bwana, kiungo na nyota wa klabu ya Yanga Jonas Mkude ameweza kuitaka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited MELT iweze kumlipa fidia ya shilingi bilioni 1 kwa madai ya kuweza kutumia picha zake katika mtandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na Twitter ambayo kwa sasa inafahamika kama mtandao wa X bila idhini yake. Yaani MELT waliweza kuposti picha za Jonas Mkude kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na Twitter pasipokuwa na idhini kutoka kwa Jonas Mkude. So Mkude ameweza kufungua kesi ya madai namba 192 ya mwaka 2023 katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Butamo Phillips dhidi ya kampuni hiyo akidai fidia hiyo kwa kuweza kuvunja haki yake ya msingi. Sijui umeelewa? Yaani Mo baada ya kuweza kuposti picha hizo ameweza kuvunja haki yake ya msingi. Unajua kama waliweza kumposti kwa kutumia bidhaa ambazo yuko nazo Mohamed Dewji, tunajua anazalisha sabuni, viberiti, maji na vitu vingine kadha wa kadha, basi huenda Jonas Mkude akaona kwamba wamemtumia kibiashara, hivyo anahitaji kuweza kulipwa fidia ya kile ambacho kinaendelea au kiliendelea kupitia picha zake. Unakumbuka Jonas Mkude ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa kipindi kirefu kwelikweli na kwa mafanikio makubwa. Na kama unakumbuka pia kwenye Simba Day ya mwaka huu hapa zilitokea taarifa kadha wa kadha zikiwa zinamhusisha yeye kuweza kuagwa, lakini pia kuweza kustaafishwa kwa jezi yake, lakini mambo hayakwenda kama vile ambavyo yalipangwa, na baadaye tulikuja kushuhudia andiko likitolewa rasmi kwamba kile ambacho kilizungumzwa hakikuwa kimekusudiwa au kimetolewa kama taarifa kutoka kwa uongozi wa Simba, bali ni afisa habari na mawasiliano ndo hivyo aliweza kutoa taarifa yake, kitu ambacho hakikuthibitishwa na uongozi wa Simba kama ambavyo taarifa nyingine ambazo zimekuwa zikitolewa. Kwa hiyo Mo hapa kuna jambo ambalo anatakiwa kuweza kulifanya ili kuweza kuhakikisha kwamba Jonas Mkude anaweza kupata kiasi chake hicho cha fedha, kiasi cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania. Nikukumbushe pia kama unakumbuka kuna sakata la mchezaji wa Simba na nahodha John Raphael Bocco ambaye pia picha yake iliweza kutumika kwenye moja katika kampuni za kubashiri, na kitu ambacho pia kilimfanya mwenyewe Mkude kuweza John Bocco kuweza kufungua kesi, na kesi yake iliweza kuendeshwa vizuri na baadaye akaweza kupata kiasi cha fedha milioni kadhaa 200 labda na kuendelea, sikumbuki vizuri, lakini naye pia ni sakata la picha vile vile, picha kuweza kutumika pasipo idhini ya mchezaji kwenye matangazo ya betting, lakini pia kwenye matangazo mbalimbali ambayo kampuni hizo zimekuwa zikifanya, na mchezaji pia anastahili pia kuweza kupokea stahiki zake. Na unajua pia wachezaji ni brandi, kama brandi yako unaona kabisa inatumika kwa ajili ya kuweza kuwanufaisha watu wengine pasipo makubaliano, mtu anaibuka na kuweza kudai chake, na kama kawaida tunajua haki inapatikana kwenye vyombo vya kisheria, vyombo ambavyo vyenyewe vipo kwa ajili ya kuweza kufungua kesi na kuweza kuzisimamia vilivyo, na mambo yanakuwa kama ambavyo yameweza kupangwa. Lakini pia nikukumbushe kuna sakata la jezi ambalo linaendelea, na nimeweza kuona maandiko mbalimbali yakiwa yanaandikwa, lakini pia watu wa matamko yao kutokana na kile ambacho kinaendelea. Sasa Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna baadhi ya kitu ameweza kukiposti na kuweza kuandika Kuhusiana na sakata hilo ambalo linaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na jana tuliweza kumshuhudia Ally Kamwe akinusurika kichapo baada ya kuweza kufika kwenye moja kati ya karakana ambayo ilikuwa inahifadhi au imehifadhi jezi hizo hapo. So kuna mengi yanaendelea, lakini nikupitishe kwenye kile ambacho ameweza kukizungumza Haji Manara. Ameweza kuandika hivi: nilikwenda katika mkoa mmoja kushuhudia game moja ya Yanga, lakini kabla ya kwenda nikafanya press kuwaonya maharamia wa jezi, nikijua huko na kuja na timu kukamata jezi feki. Wajuba walijipanga kisawasawa na kuja hotelini nilipofikia na bahasha ya mzigo. Nikawaambia ninacholipwa na Yanga ninaweza kuwalisha kijiji chenu chote kwa mwaka mzima. Nilitaka kuwashtaki lakini Harris kwa huruma yake alikasema tuwaonee huruma, lakini tulifanikiwa kukamata maelfu kwa maelfu ya jezi feki. Yaani unaona hapa kabisa walikamata jezi nyingi kweli kweli. Tutambue wote Simba na mabingwa Yanga tunapambana na mtandao mkubwa wa wenye nguvu kubwa ya kiuchumi na kisha wana watu. Hili neno watu mnalielewa ndugu zangu, watu hasa. Ngoja nirudie, huenda ukaelewa vizuri zaidi. Amesema tutambue wote Simba na mabingwa Yanga tunapambana na mtandao mkubwa na wenye nguvu kubwa kiuchumi na kisha wana watu. Hili neno watu mnielewe ndugu zangu, watu hasa. Ila najua tutashinda hii vita soon, hususan kama vyombo vyetu vitatupa full support. Bwana, unajua jezi ndo moja kati ya chanzo cha mapato kwenye vilabu vyetu hivi, hasa Simba na Yanga, lakini pia vilabu hivi vidogo ambavyo ndio kwanza pia vinapata mdhamini na mtengenezaji kiasi cha fedha kwa ajili ya kuweza kuipatia klabu na kuwa moja kati ya watengeneza jezi hizo, basi naye pia anatamani au anahitaji return kutoka kwenye kile ambacho ameweza kukitoa. So ukikamata jezi nyingi ambazo zimezalishwa kiholela kwa muundo ule ule, lakini pia kwa kutumia image ile ile ya vilabu husika, anaipatia hasara timu, lakini pia anamuhujumu yule ambaye amekuwa ni mzalishaji wa jezi kwa kipindi hicho chote, na anahujumu pia kiasi cha fedha ambacho mdhamini halisi au mtengenezaji wa jezi amekuwa akikitamani kukipata. Unajua kwenye biashara yoyote ambayo mtu anaifanya kuna malengo ambayo anayaweka, lakini pia kuna kiasi cha fedha ambacho anajua kitarejea kutokana na kile ambacho ameweza kukiwekeza. Biashara yoyote ambayo inatengenezwa na binadamu au inaendeshwa na jamii au sekta husika au sekta fulani, kila mtu anategemea faida. So kwa wale ambao wanatengeneza jezi feki, inahitajika pia huruma kwa wale ambao wamepata zabuni halisi kutoka kwenye vilabu husika, na hapo nadhani mnaelewa kuna mtu ambaye anahitaji faida na kuna mtu ambaye anatumia uharamu kuweza kutengeneza faida. Basi acha sheria iweze kuchukua mkondo wake na kila mtu aweze kupambana kwenye kile ambacho anaweza kukifanya na kile ambacho anaweza kukisababisha, na timu yake pia iweze kupata faida. Minute Official PMTZ underscore that's my IG name. Ni follow pale, unyama tuzidi kuwa ni mwingi zaidi na tutazidi kushare taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Till next time, endelea kusubscribe, kulike pamoja na comment na kushare na wadau mbalimbali kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.